J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu sana hapa Rafiki namba moja ya burudani na michezo. Niko na mchambuzi Zuberi MKALABOKO. Ikiwa leo ni weekend nzuri kabisa na ni weekend ambayo tumeshuhudia mkutano mkuu wa Simba Sports Club katika ukumbi wa mikutano pale Posta Mwalimu Nyerere. Sasa Zuberi MKALABOKO ana neno la kutuambia kwa kile ambacho amekiona katika mkutano mkuu wa Simba, lakini pia tukigusia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye soka letu la hapa nyumbani. Bwana Zuberi MKALABOKO, za muda mrefu kidogo tangu ambapo tulipoachana pale EFM.
Niko poa, namshukuru Mungu, niko safi. Yeah, weekend nyingine poa, tumetulia kabisa. Hilo poa kabisa.
Bwana, weekend kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea pia. Leo Simba Sports Club walikuwa na mkutano mkuu. Tumeona vile kile ambacho kimeongelewa, lakini pia wanachama, mashabiki wa Simba wakiona ambacho rais wa heshima amewaambia. Kwako Zuberi MKALABOKO, mkutano umeuonaje? Lakini pia kauli ambayo ameitoa rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji.
Kauli ambayo ameitoa rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji, nasema Mo kazungumza ujumbe mwepesi lakini kwa lugha ngumu.
Kazungumza ujumbe mwepesi lakini kwa lugha ngumu.
Lugha ngumu, kwa maana gani? Unajua sio kila wakati unaweza ukafanikiwa kufanya kitu ambacho unahitajika kufanya. Sio kila wakati. Mohamed Dewji Mo amejaribu kuzungumza na wanasimba hawa. Anawaeleza jambo ambalo kiuhalisia wengi huwa hawapendi masikioni mwao. Watu wengi wanatamani sana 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 ueleze mambo wanayoyaona machoni mwao. Kwa sababu kiuhalisia katika mfumo wa utaratibu wa mipango wanasema jambo litazame kwa ukubwa kisha liende kwa udogo. Mohamed Dewji kaongea mipango mingi ya Simba ambayo kiuhalisia kila mwana Simba anataka kusikia. Lakini watu wanapenda kusikia matokeo ya mipango. Ndio maana mtu anaweza akawachanganya sasa hivi kusikia, ya leo tunazungumzia makumbusho ya klabu, leo viwanja, leo nini. Mtu asielewa anaweza kaona Mo kama anawachanganya. Lakini lazima uliongelee jambo kwa ukubwa ndio kisha uliendee jambo dogo. Lakini sio kila kitu ambacho unakipanga utahitajika kukifanya kama ulivyokipanga. Kuna mambo ya msingi ya kuchagua kuyafanya. Kwa mfano kwenye mkutano mkuu wa leo, yaliyosema ndio atakuwa yaseme mkutano mkuu. Mo anasema hawa wanatakiwa wachukue klabu bingwa, lakini inawahitaji muda kufikia hiyo hatua. Sasa kwa mtu ambaye anataka matokeo ni maneno ambayo yanamkatisha tamaa. Lakini anasema kwenye uhalisia Simba Sports Club, Young Africans, sijui hawa hata nusu finali klabu bingwa, kazi yao kufika, kazi yao. Sasa lazima uyaseme mambo kwa ukubwa. Ndio maana nikasema kazungumza ujumbe mwepesi kwa lugha ngumu. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kusema inawezekanaje sisi tunataka kujenga uwanja, tuna uwanja kama KMC. Hao ni watu wanaotaka matokeo. Lakini lazima uyaseme mambo kwa mipango, alafu baadaye ndio muende kwa mikakati mepesi. Kwa mfano, ni ngumu sana Simba leo wakaanza kuzungumza bila kuweka mipango yao muda mrefu. Hii ni club ina mipango na mkutano mkuu ni wa mipango. Sasa kuyaendea yale ambayo yako kwenye mipango ndio mchakato mdogo mdogo sasa. Sasa huwezi kukutana kuna mkutano mkuu unaambia bwana 1 2 3, lazima muonyeshe ukubwa wenu na hivyo. Sasa hizi ni lugha ambazo zinaweza zikaeleweka kwa watu wenye ufahamu mpana. Watu wenye maono ya kawaida leo watapata mijadala kwenye mitandao, watapata maneno kwenye mitandao kwamba inakuwaje, anaongelea hili. Hapana, lazima uonyeshe upana wa mawazo kisha uelekee wazo. Kuna watu wanasema uweze kula vyura wawili. Sasa yeye ameonyesha ukubwa wa kula chura wawili. Jamani, tuna jambo 1 2 3 na tuko hivi na hivi. Sasa hayo mambo sasa ya kwamba tuko shirikisho nini, ni mambo mengine. Hayo mambo ya klabu bingwa yanahitaji mchakato klabu ifike huko. Club lazima iwe na mipango ya muda mrefu. Hilo nafikiri kalisema. Lakini kuna kitu pia kakisema kwa wazi tu. Hawa bado bingwa. Bado mnatengeneza club, hata mkifungwa tarehe 19 msikasirike. Kasema pale. Wanatengeneza klabu yao hao. Ndio tunaleta wakina Mpanzu, tumeleta kocha Fadlu Davids, tumeleta sijui nani, tunajenga timu. Neno kujenga uzungumzi kama kitu kilichobomoka. Sasa kwa kuwa wanajenga timu, mashabiki inabidi waelewe.
Wasikie, wafahamu. Ndio maana kuna mtu akasema, yani wanashangilia. Sasa tunataka washangilie. Lazima ulete mpango wa muda mrefu, ndio mtatafuta mipango ya muda mfupi. Kwa hivyo mimi naona kwenye mkutano wao umezungumza ujumbe rahisi katika lugha ngumu ambazo watu hawakutaraji kusikia, kwamba tutajenga. Wakisikia habari za viwanja tu hivi nini, watu wanaona kama unaitwa mpango wa baadaye sana. Nataka kuambia tu bwana, kesho mnamfunga mtani mnakuwa mabingwa. Hiyo ni mipango ya mtu mwenye maono ya kutazama hapa. Na ndio wengi mashabiki wa mpira wa nchi. Nyinyi.
Unaona baadhi ya comment mtu anazungumzia
Watu wanaoangalia hapa, ukiwakosoa hawa wanakutukana, ndio kazi yao. Lakini kaongea lugha, ujumbe mwepesi katika lugha ngumu ambayo kiuhalisia ndio kitu ambacho kila mmoja anayedhani ukubwa wa taasisi. Kwa hivyo si Yanga hapa wametoka kuongea juzi hapa, Young Africans. Young Africans wamesema wao wanataka kujenga uwanja wao hapa Jangwani. Watu wamewatukana. Jangwani kuna mimaji pale. Jamani, hao wenzenu wanataka kujenga uwanja Jangwani, wameangalia biashara kule Kigamboni mnakowapeleka, naye tena kodi duka Kigamboni kule. Kwa ni bora watumie hata miaka 20 wajipange kujenga Gonga. Sasa mbona hamkubeza? Na hata watu waliwabeza pia. Wapo waliwabeza Young Africa. Lakini lazima tuheshimu, unatumia lugha nyepesi kuongea mpango mgumu. Sasa haya ni mambo ambayo tukubaliana nao. Na hapa ndio utofauti wa akili ya tajiri na maskini. Tajiri anaangalia mambo kwa ukubwa sana, maskini anaangalia kesho yake. Hao wengi wanakosoa maskini hao. Maskini wanaona kama kaongea jambo gumu sana. Tunaomba sio tunawatuka. Ndio kweli maskini ndio ametaka. Mtu makini akisikia anaona yes, this is plan. Wana mpango huu. Sasa haya matokeo ya sababu mpango mkubwa ndio na mpango mdogo. Sasa maskini ndio wameona tofauti. Maskini kazoea mambo yake hata kuyaona hapa hapa. Haya mawazo maskini. Maskini ndio anakosoa hapa. Na watu wenye maono makubwa hawezi kukosoa. Ndio nikasema kazungumza jambo lake kwa upana. Lazima ndio mambo ya kuzungumza kwenye mkutano mkuu. Ilani za vyama, si unavisikiaga ilani za vyama? Wewe ufuatilie siasa. Mbona zinaongea mambo mapana? Sasa ndio unatakiwa mkutano mkuu yasemwe hayo. Kwa kilichosemwa na Mohamed Dewji, nikasema ujumbe mwepesi kwa lugha ngumu. Hawa wanachotaka uwaambie kwamba jamani, mtani anafungwa tarehe 19 na mwaka huu ubingwa, wakati nyinyi mnajenga timu. Tulisema hapa tangu mwanzo Simba anajenga timu. Hata tukisema wanacheza vizuri, lakini bado tunakubaliana anajenga timu. Ndio maana nilikwambia wewe siku ile kwamba Simba wanakosa muunganisho, na muunganisho utakuja kwa kuendelea kufanya sajili nzuri. Sababu unaposajili wachezaji 14 kwa mara moja, si kikosi hicho. Wale waliokuta msimu uliopita hawaperform kama wale. Si tatizo hiyo. Ndio maana nikakwambia tangu jana nazungumza watu wa Simba wanakasema Simba walitibu kichwa wakasahau goti. Sasa kinachofanyika sasa hivi wanarudi kwenye kichwa chao cha tatizo. Tatizo ni kwamba wamepata wachezaji kadhaa katika wale 14. Inabidi waendeleze wengine kwa ubora. Hawa hao 14 walioleta wengine viwango havijafika, watawacha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa viende katika mtiririko huo. Kwa Mohamed Dewji kazungumza jambo la kweli na watu wengi hawapendi, lakini watu wasiopenda ni watu ambao wanapenda matokeo ya sasa hivi, ambao masikini ndio anapenda. Masikini mpela kula tu karizika. Akisha kushiba kasahau. Ajai kimuma shukrani ana.
jambo la tarehe 19.
Tarehe 19 mwisho wa msimu wapi hao wanatengeneza timu? Hao Young Africans wenyewe tangu 2016 17 sio wanatengeneza timu hao. Hersi yule sikaenda kufundishwa na watu wa La Liga yule. Watu tulikuwa na wacheka hapa. La Liga watu wasaidia nini Yanga? La Liga wale ndio wanaleta matokeo Yanga. Kwa hiyo hata Simba Sports Club kuiongea mambo hivyo aliongea Mohamed Dewji. Sasa watu wa Simba wanaoipenda Simba ndio waishi kwenye hiyo mipango. Itafsirike sasa. Japo na yenyewe haiwezi kufanyika yote. Kwa ule mkutano ni mkutano wao ambao mimi naweza kusema nilivyoutazama ndio mkutano utakao usikia kwenye mkutano ambao, lakini watu wengine hawezi kupenda kwa sababu walioyasikia sio wanaowaza wao. Wanataka kusikia mtani anafungwa, wanataka kusikia mkutano kama mtangaza mchezaji. Hawa wanajenga timu hawa. Ni mchakato. Kwanza Simba Sports Club, mashabiki wenu nyinyi, kama mngekuwa mnataka watu wa Simba Sports Club vitu vya kuhoji, ingekuwa jambo moja tu. Sawa, tunaisubiri hayo mabadiliko, transformation, sio? Sasa nje ya mabadiliko, mipango yetu ya hapa na mikakati, maana mipango na mikakati ya muda mfupi, tujikite kwenye nini? Naamini kwenye maandiko yao yapo. Mashabiki ngoro, tunajikita kwenye nini? Nje ya transformation itakuja, tunajikita kwenye nini? Hiyo ndio point. Mimi vitu ambavyo vimenisikitisha na vimenifedhehesha ambavyo nasema ni sehemu ya utani wa jadi, ni maneno ya mwenyekiti wao Mzee Mangungu. Ni sehemu ya utani wa jadi kwa sababu kazi yao kupigana vimwa. Ukienda mkutano mkuu wa Yanga wanaongelea Simba. Ukienda mkutano wa Simba wanaongelea Yanga. Kwa hiyo ni sehemu ya utani wa jadi. Tumeelewa vizuri. Lakini Mohamed Dewji mwekezaji kasema vizuri. Na zipo changamoto Simba Sports Club. Hawazisemi na wanajua. Na haya ndio mambo ya kuongea. Kwa mfano mimi ukiniambia labda kwa sasa hivi kwa Simba Sports Club haya wanaoyazungumza na ninayoyaona mimi na matarajio yao kama club, ukiyafuatilia wapo wanayo kazi ya kufanya kubwa tu ili kuboresha mahitaji ya klabu yao na siku za usoni, na pia kuona wanafikiaje malengo.
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.